Kaka, tulikuwa tunazungumza kuhusu hawa akina dada ambao wameweza kupanga wanaume.
Naam.
Kuna wa kulipa kodi, kuna wa kushuka nywele, kuna yule wa kujaza gesi, alafu kuna mchanja kuni.
Wapo. Iko.
Kuna mchanja kuni ambaye yeye sasa anamiliki ngome.
Wapo.
Unaweza pata labda wewe kwenye list upo namba 3, haujui kama wewe ndio unalipia nywele, haujui eh?
Lakini nahitaji nikuwe number 1. Mimi upande wangu nataka tu nikuwe number 1. Sitaki namba za mwisho.
Barake, usishangae kwamba kupata labda kati ya watoto 5 unapata wawili wa mwisho labda ni wakiateka.
Inafanyika mpaka inafanyika, lakini mimi nashukuru Mungu pande yangu haijafanyika, lakini kwa hii dunia hizo vitu zinatendeka.
Yeah. Leo
Naam.
kila mtoto lazima atamjua mamake, hiyo haina shauku, atamjua mama, mtoto atamjua mama, ila na pia atafanana na mama, atafanana na mama, hiyo ni guarantee, atafanana na mama, ila kufanana na baba, hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Lakini baba. Naam. Ndio. Naam.
Ukiona mtoto wako anakufanana na wewe kama mwanamme, hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Kwa timba kali za Afrika, Durb Radio ndio mpango mzima.
Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Kaka, tulikuwa tunazungumza kuhusu hawa akina dada ambao wameweza kupanga wanaume.
Naam.
Kuna wa kulipa kodi, kuna wa kushuka nywele, kuna yule wa kujaza gesi, alafu kuna mchanja kuni.
Wapo. Iko.
Kuna mchanja kuni ambaye yeye sasa anamiliki ngome.
Wapo. Lakini sasa hapo kaka, hapo naye na nitahitaji siku moja tutaitisha mwanadada.
Itabidi ili unajua ni ngumu kukupata mdada ambaye atakubali, lakini itabidi tutafute mdada ili watueleze kikweli inakuwaje, ama wanapokaa kwenye vikundi vyao.
Itabidi juu umejua sasa hapa pia kuna ukweli. Naam. Umejua utamu wa chakula inafaa ikulwe kama bado ni moto kiasi, lakini kisha rudi poe, hiyo chakula itakuwa tamu hata kama ni kuku aina gani, unakula kama iko hot hot.
Hailiki tena.
Ile chakula inakulwa baridi haikuangi na ladha. So ile saa hii iko hot hot, tukimuuliza mambo ya mwanadada, tunaomba tu hata hapo kwa mtandaoni
Kabisa.
atuandikie kitu hapo, hata atupatie swali, atujibu, atuambie chochote.
Kwenye comment section hapo hivyo.
At least penye tuko tujue hatuko peke yetu.
Manake sisi tuna deal kulingana na story ambazo tumesikia, tunaweka mjadala kulingana na vitu ambavyo vimetufanyikia sisi wenyewe pia.
Naam. Ndio.
So unaweza pata labda wewe kwenye list upo namba 3, haujui kama wewe ndio unalipia nywele, haujui
Lakini nahitaji nikuwe number 1. Mimi upande wangu nataka tu nikuwe number 1. Sitaki namba za mwisho.
Barake, wajua number 1 mara nyingi ni yule ambaye analipia kodi.
Juu Sasa huyo ndio mzito.
Huyu ambaye analipia kodi.
Na umejua number 1 ndiye anapelekanga mali.
Lakini unajua cha ajabu, mimi nashindwa. Walai ndugu yangu Baraka, kumridhisha mwanamke bana ni kazi ngumu.
Naam. Sana.
Wewe jiulize, unaweza kuwa unampa mwanamke hivi vitu vyote, lakini mwisho wa siku hatosheki.
Hatosheki.
Yule hujasikia wanawake ambao anachukua pesa kutoka huku na huku na huku, lakini akona yule jamaa wake mwenye sasa ndiye amemweka hapa ni mtu ambaye hana chochote.
Umejua hiyo inakuja kulingana na vile watu wameishi kwa nyumba. Tumeona na bado inatendeka. Kuna shughuli wenye wameshaishi inaingia kwa nyumba. Ikishaingia kwa nyumba, ile furaha ya kwanza ya kupendana, ile ya kwanza, ile ya mapenzi ya kwanza, nimempenda, nimempenda, mnaitana dadi, mama, nani nani, inarudi chini. Umejua inarudi chini aje? Mimi nimetoka nimeenda kazini, nimeandikwa kazi. Kazi yangu imenilazimisha niende kazi ya nje. Naomba ruhusa kwa mama wa kwangu wa nyumba.
Naam.
Akikataa, sitabidi nitaenda.
Itabidi umeenda.
Mama ya kwangu ameandikwa kazi. Ameambiwa wanaenda kazi ya nje. Kazi ya nje hawezi enda rudi.
Naam.
Atalala huko.
Itabidi amelala huko.
Pengine ni mambo ya meeting na nini na nini, function nyingine wametumwa. Sasa hizo ndio vitu inaleta ile mapenzi inarudi chini. Unapata mtu anajitoa anasema bwana yangu hakuna shughuli mingi, Ana masaa ya kukaa nami. Unaona? Sasa wewe umerudi umechoka, una stress zako.
Kwa hiyo anabaki na ile hali ya upweke, kuna nafasi inaachwa hapo.
Pengine penye umeajiriwa pale mambo ya pesa na unajua akili ya mwanaume inakuanga nini? Pesa.
Hela mara nyingi.
Hiyo tu. Hiyo mambo ya hela tu ndio iko kwa akili ya mwanaume juu kama una hela hakuna kitu utafanya. Huwezi vaa nguo, huwezi fanya project yoyote, hata watoto wako inakushinda kulisha juu hauna hiyo hela. Sasa umejua kama mambo ya hela imeleta shida na ulikuwa unapata kitambo, si uko na stress. Ndio unapata sasa hiyo mwanaume anajitoa anaenda kwenye bar. Anasema wacha nikae na wenzangu juu nikienda pale nitagombanishwa, nimechelewa na sijarudi na he.
Kelele zitamzidi.
Unaona? Sasa hapo ndio mtu anapata njia mwenye ya kuingia, hata ni jirani tu pengine, nikiateka tu. Na kiateka na ingia kwa familia yako mpaka yeye.
Gateman.
Sasa ile nyumba unasikia kama mwanamuziki anasema ati jirani Moro ameingia nyumba yangu anachoma nyama wakati siko ameleta nyama wanachoma juu wewe umeenda kazi utarudi upate kila kitu imesha
Ile nafasi ambayo umeacha mwingine amekuja akaichukua.
Hiyo. Sasa inafaa kwa nyumba ikiwa mbaya, ikiwa mzuri, mshikane mkono.
Alafu unajua wanasema Usishangae kwamba kupata labda kati ya watoto 5 unapata wawili wa mwisho labda ni wakiateka.
Inafanyika mpaka inafanyika, lakini mimi nashukuru Mungu pande yangu haijafanyika, lakini kwa hii dunia hizo vitu zinatendeka.
Leo nilikuwa naambia rafiki yangu mmoja kwamba kila mtoto lazima atamjua mamake.
Naam.
Hiyo haina shauku. Atamjua mama.
Lakini baba Naam.
mtoto atamjua mama. Ila na pia atafanana na mama.
Ndio.
Atafanana na mama. Hiyo ni guarantee, atafanana na mama.
Naam.
Ila kufanana na baba, hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Ukiona mtoto wako anakufanana na wewe kama mwanamme, hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Hiyo ni baraka ya Mwenyezi Mungu.
Tena sio rahisi.
Kwa sababu
Sio rahisi. Sio rahisi.
Kwa sababu ndugu yangu Watu wanafanyiwa vituko hapa nje.
ulichezewa. Ulichezewa.
Watu wanafanyiwa vituko hapa nje.
Na unajua mchezo inakuja dakika kidogo tu, unasikianga kujenga nyumba inachukua muda.
Muda, lakini kupromosha sekunde kadhaa. Na ukiangalia, wajua kwa sasa tu katika kizazi ambacho kinajiita Generation Z.
New generation.
Na hii generation ukiangalia Generation Z, there are people who are very sexual.
Naam.
They are very sexual. Yani hata kwa kuvaa kwao. Unamuona mtu atavaa sindilia, kutoka hapo kwa sindilia utumbo wote, utosi mpaka hapa hakuna chochote.
Inaitwa tumbo cut.
Hakuna chochote. Hapo kwenye kitovu ametia mpini. Unaelewa?
Naelewa hiyo maneno.
Hapa pia ametia mpini.
Chuma. Wacha mpini, wewe sema chuma.
Wajua? Ukirudi hapa chini imefunikia makalio kiasi tu. Kutoka hapo sasa kuteremka mpaka chini pia yote ipo wazi.
Na umejua umesahau kuna zido, kuna
Ushanga ule ambao wamefunga.
Imepita huku, imepita huku. So akinama unaona hiyo najiuliza hii kambi inakuanga ya kazi gani?
Alafu kuna theory nyingi sana. Ushaona tu pale kwenye mitandao wengi wanaweza kuandika na kuuliza can you tell us more about these ladies ambao wenye wanavaa mikufu ama mishanga kwenye Alafu unasikia watu wanasema, unasema okay, kuna watu wanasema ni wadangaji, wengine ni malaya, wengine ni wazuri kitandani.
Siwezi sema.
Yaani watu wanadhana tofauti tofauti.
Na mbona
Unajua? Na unajua mtu akishakupa sifa ya kitandani, tayari mtu ashakupa sifa ya udangaji. Kumaanisha washalala na watu. You know, for you to have a good experience in something, ni kumaanisha wale ambao wanakusurround wamepitia wengi, ama wewe umeifanya sa. Kwa hivyo kama wanasifiwa kitandani ni kumaanisha wamepita pita kwingi sana.
Hiyo kenye mimi naweza sema hiyo ni kuharibu mwili. Juu wakati Mungu alikuumba, alikuumba kama hajakupunish, kama inafaa ufanye hizo kazi unajiwekea. Hiyo ni kama unajipunish. Kuna kitu mtu ameona ama kuna kitu anajaribu kufanya. Unajua sasa tunisema digitali, digitali imebeba vitu vingi. Sasa hii unasikia mtu tu kuna hizo madini watu wameingia hapo nje, mtu akikuguza tu hivi umemjoin. Unasikia?
Unajua
Unaona sasa mpaka sasa hii mwili inachorwa.
Hata kijoto Hata kijoto
Umeona mtu akichora mwili. Sijui hata sababu hii mwili ya kuchora
Wapo wengi ambao Inaitwa tattoo.
Hiyo
Wameweza kuchora tattoo kwenye mili yao. Na unapata mara nyingi na hii hata wavulana wanafanya. Ila mi nina shauku sana, unapata mdada ana tattoo ambayo imetoka sio kwenye Paja tu, lakini hapa karibu na groin, hapa juu kabisa.
paja.
So unajiuliza yule mwenye kuchora ile tattoo, na mara nyingi ni wanaume, wadada ambao wanachora tattoo ni wachache sana. Kumaanisha alipokuwa na kuchora, ina maana alikuwa anaona mpaka the private. Unajua siku hizi wanasema siku hizi the only private part ambayo imebakia duniani ni moyo wako na maini, matumbo.
Ndio mtu awezi akaona ovyo ovyo.
Hizo ndo zimebakia private part.
Ni kweli, ni kweli.
Zingine zote, viungo vingine vyote vinawekwa wazi.
Ni kweli. Ni kweli, kama kitambo kuona tu hii paja ya msichana ama ya mama ilikuwa kazi ngumu sana.
Ona. Kwanza kwa ni
Juu walikuwa navaa zile manguo zinafika chini, ama kama amevaa nguo lazima atembee na hiyo kitu inaitwa Hiyo shuka mpaka ajibane nayo.
ile shuka.
Unaona? Lakini saa hii my dress my choice.
Alafu wazia kama sasa hivi ndo washangaa, tunashangazwa na hawa Generation Z. Wanasema it's a generation ambao wanapenda freedom, of which sio mbaya. It's good to be free, ni sawa. Lakini freedom haimaanishi kwamba watu wawe uchi. Sasa imagine hatujamaliza hata Generation Z, tayari in the next 6 years, tukimaliza Generation Z tunaingia kwa Generation Alpha.
Nyingine tena.
Inaitwa Generation Alpha.
Na vitu zingine tena.
Sasa kuna Generation Alpha inakuja next 6 years.
Difference.
Sasa kama sasa hivi ndo ukiangalia Generation Z unashtuka. 6 years to come bado.
Saa hii sasa hiyo generation saa hii tuko, kuna long imekuja saa hii wanadada wanavaa.
Bado.
Umejua ilikuwa long ya wanaume. Kitambo tumetoka kwa ile ilikuwa inaitwa Tokyo Japan. Umevaa hiyo nguo kweli? Tokyo Japan.
Gani hiyo?
Kuna side pocket.
Oh, side pocket.
Hiyo Yenye unaweza ifungua inabaki kinyasa ama unaweza weka.
Wanaita side P. Side P. Inaitwa side P.
Saa hii imetoka ingine iko na makamba kamba. Hata nilijiuliza na hii makamba yote ni ya wasichana tu peke yao.
Ah, nishaona.
Hiyo nguo umeona?
Nishaona.
Sasa nashindwa. Sasa kama yeye amevaa ya kamba, mimi nitavaa gani? Hii kamba kamba kamba.
Mimi hata nikiona yule ambaye amevaa longi ya kamba, yani hata nitashukuru. Afadhali huyo mwenye amevaa kamba. Kwa sababu bana Baraka, afadhali amevaa kamba, amevaa kamba imefika mpaka chini. Shukuru. Shukuru, amevaa kamba imefika chini. Wengi watembea uchi, ndugu yangu.
Saa hizi wakati yenye taksi ilikuwa inanileta hapa. Penye taksi nimechukua taksi pale mjini. Nikija studioni sasa saa hizi. Nimepata mwanadada mwingine amekaa mahali. Longi tu tena ni jeans tu kama hii tu yangu tu mzuri. Lakini una hapa kwa goti. Kuna piece yenye haipo.
Sasa ndo shida. Sasa hapo ndipo shida ipo sasa.
Ikabidi nimwambie na panya imekula nguo yako.
Sasa Unapata hapa imetoboka, hapa imetoboka, hapo hivyo mviringo mviringo ambazo zimetoboka toboka mpaka chini.
Amecheka. Mpaka nikasema, nikamwambia mwenye taksi bwana, wewe ni hebu nipeleke bwana,
Yani, da. Hata kama ndio fashion industry ya hii kidogo imepitiliza, sisi hatuielewi, ama ndo tunaitwa wazee ama ndo tunaitwa vipi? Unajua? Kwa nini mimi nasema ushukuru yule ambaye anavaa kamba? Maanake si wengi tunajua siku hizo wanavaa zinaitwa sijui booty short ama gani zile.
Lakini kaka, tukirudi nyuma inafaa tuelimishane. Ile kitu unajua na ile kitu mimi sijui. Hebu tujaribu kuunganisha tukisema tuokoe nchi. Umejua? Nchi inaharibika na youths.
Kaka, wacha nikueleze. Wacha nikueleze.
Naam.
Wajua kitambo ilikuwa kwa rahisi. Mtoto alikuwa kwa jamii. Wewe ungemuona mtoto wa ndugu yako ama wa jirani yako akifanya makosa, ungemrekebisha, na kulikuwa kuna njia nyingi za kumpa mtoto adhabu. Ungemrekebisha.
Naam.
Ila kwa kizazi cha sasa hivi ukijaribu kumguza mtoto wa jirani yako, inakuwako ni kesi tena mahakamani.
Naam. Mbaya sana.
Unaelewa? So system ndio imeweza kuharibu hivi vitu.
Mbaya sana.
So inasalia ni jukumu la kila mzazi kufanyaje? Kumwangalia Mtoto wake.
Kuelimisha mtoto yake.
Unaona? Sasa shida inakuja hapo.
Naam.
Wangapi kati ya wazazi wana muda wa kuelimisha watoto wao?
Hakuna.
Kwa nini? Tumeweza kufumbwa macho kwa masuala. Tunatoka asubuhi tunakwenda kutafuta lishe, tunakwenda kutafuta riziki.
Riziki, Unarudi.
Mtoto analelewa labda na kijakazi mle ndani, sio?
Naam.
Alafu akiwa na umri ambao anaweza kazungumza, anaweza katembea, anaweza kaandika, Muda mwingi anaspendi wapi?
Shuleni.
Shuleni.
Naam.
Akirudi kwenye likizo, we bado kama mzazi unaelekea kazini kutafuta nini? Riziki. So hauna muda mwingi, haupati kwake. Wajua?
Tujaribu.
So hapo kwa kuweza kuelekeza tunaweza tukajaribu tu, lakini unajua kigonjwa cha kizazi ni ngumu kuweza kulitibu. Ona, hasa inabakia ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amejalia neema, ndiyo familia yake itanyooka. Yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia neema ndio mambo yake atanyooka. Lakini kwa yule ambaye hajajaliwa, basi ndio tunakuja kuona generation ya millennial ndo wazazi wa Generation Z.
Naam.
Hawa Generation Z wanakuja kujifungua kizazi ambacho kinaitwa Generation Alpha. Sasa hao ndio watakuwa kwa moto. So kikubwa ni jinsi unavyofunza mtoto wako, ndivyo naye pia labda atakapeleka mafunzo hayo kuelekea wapi? Kuelekea mbele. Haimaanishi kwamba katika Generation Z eti hakuna watoto ambao wako disciplined, wapo, ila asilimia kubwa wamepotea. Unajua kitambo asilimia kubwa walikuwa kwa wazuri, asilimia chache ndio wabaya. Lakini sasa hivi asilimia, wewe hebu wazia, mimi nishaona kwa macho yangu, Generation Z una offer kumpa kazi. Una offer kumpa kazi, alafu unamweleza wewe hakikisha kufikia saa 2 tayari Umefika.
Umefika.
Saa 2 inatimia, mtu hajafika dukani akafungua.
Naam.
Unaelewa? Unapoteza wateja kwa ajili yeye aweze akakatiza usingizi wake. Anasema yeye alikuwa amechoka, ilibidi amalize usingizi. Tena kwambia tu, ilibidi anatoka kwako akidhania kwamba wewe ndio mbaya. Anakwenda anapata kazi nyingine sehemu fulani. Akifika pale pia alimu anatondoboa maneno. Anaenda sehemu nyingine. Sasa wewe niulize, hawa ni watu ambao hata kikweli hata ukiwapa kazi, biashara zetu kipindi ambapo sisi labda tumetangulia mbele ya haki, tutaacha kina nani wa kuweza kuendesha biashara zetu? Hata kama ndivyo basi wanasema vitu vinaingia dijitali. Kile ambacho sichojua bana, kuna pioneers wa vitu.
Ndio.
Na hapo kwenye mtandaoni tumeingia pia tupo.
Naam.
Hizi biashara kama hauna ile bidii na nia ya kuweza kukuza kitu, hauwezi ukafaulu. Wao wanaaminia kwa pesa kupata kirahisi rahisi tu. Unajua?
Ndio maana nilikuwa nasema tukielimizana mapema mapema, hivi vitu kama hizo haiwezi fanyika.
Naam.
Umejua, kwa hiyo maneno umezungumzia ni kama nimeona picha nyingine hapo hapo nyuma. Last year kuna wale watoto walifanya mtihani, wamemaliza form 4, wengine wamemaliza colleges, lakini kazi yenyewe hawajapata. Hizo certificate zao zimewekwa chini juu kazi naye imekuwa Kiswahili Kiswahili. Umejua nani huko? Kusoma umesomea uko na certificate, umejua umetoka college tayari. Inafaa uende kama ni attachment, uende attachment upate hiyo kazi.
Naam.
Unapata mtu anatoa mtoto from nowhere huko juu amejuana, wanalipa hiyo kazi inaenda. Mwenye amelipiwa kazi hatafanya vile inatakikana mwenye alisoma afanye. Juu amelazimishwa. Unasikia anasema daddy ameniweka na hii kazi, ama mama ameniweka, ama uncle ameniweka ni mimi sikutaka kuwa nurse. Mimi sikutaka kuwa askari, hata mpaka wengine wanakataa.
Anataka kuwa TikToker.
Na hiyo ndio kitu imeharibu hii Kenya sasa. Nchi yetu hii ya Kenya. Watoto wanalazimishwa na ile kitu wataki. Ukitaka mtu mzuri, anza na mtoto mchini, ajue nitafanya kazi fulani. Hata ikiwa ngumu namna gani, ng'ang'ana naye aende hapo. Unaona sasa wengine wanamaliza form 4 kwenda college inashindikana.
Unajua
Wanabishana, nitafanya nini?
Unajua shida Ndio hapo naingilia kwenye tu masuala ya shida ya generation.
Naenda kusomea kazi gani?
Unajua hiki kizazi cha Generation Z ni ngumu kuwadhibiti sana.
Naam.
Kwa sababu unajaribu kuadvise mtu hivi lakini anabaki anajua kukuzidi.
Ndio hiyo.
Yaani yeye ni mwerevu kukushinda. Unajaribu kueleza mtu ukifanya hivi kidogo unaingia shimoni, haoni. Yeye anataka aingie shimoni kabisa ndio aweze kuona kweli hapa pabaya.
Lakini sasa unaona kama saa hii, saa hii pia kuna tatizo ya new generation. Wenye walitoka mashule, wenye walisoma hiyo last year, wenye walitoka sasa inafaa wapate kazi ama waende colleges. Imekuwa na shida juu kitambo walikuwa wanang'ang'ania namba. Unaona waking'ang'ania namba.
Zimesalia dakika 2.
Naam. Nitarudia.
Sawa sawa. Nione tuweze kukatizia awamu ya pili hapa hivi. Ila kabla hilo, zidi kimbia kwenye mtandao wetu wa Facebook, zidi kutufollow, na pale kwenye YouTube zidi kusubscribe.
Bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kupokea. Na vile vile pale kwenye TikTok tupo. Kumbuka pale kwenye TikTok ndio tunaweka snippet zetu za kwanza kabisa kabla hata hujaweza kuitizama pale kwenye YouTube, kwenye Facebook. Pale ndipo tunatangulia kabisa. So ukitaka kujua the next thing ambacho tunakwenda kuzungumzia, unaingia tu pale kwenye TikTok, pia unatufollow. Tukutane kwenye awamu ya tatu.
Kwa timba kali za Afrika, Durb Radio ndio mpango mzima.